And then kile kinatendeka hapo.
Eneo la Ithanga, Kakuzi, wenyeji wana kila sababu ya kutabasamu.
I thought it will be done later.
Sasa watapata huduma kwa haraka baada ya kuletewa naibu kamishna wa kaunti.
Ukiona ya assistant chief ni chuma silver, lakini ya DCC kwenda mbele inakuwa ni cloth. Hiyo kirauni ni cloth, na hiyo kirauni ina kushoto, alafu kofia yenyewe inaning'inia upande wa kulia. Tuko sawa?
Angela Makau atahudumu kama naibu kamishna eneo hilo lililotenganishwa na kaunti ndogo ya Gatanga.
Na nashukuru na serikali kwa kunipa nafasi hii na kuleta huduma mashinani katika Ithanga Kakuzi Sub-County. Ningeomba viongozi wote wa Ithanga Kakuzi wakiongozwa na mbunge wa Gatanga, mbunge wetu Engineer Nduati, tushikane mikono ndio tu support the government na tuhudumie wananchi.
Eneo hilo lilisajiliwa katika gazeti rasmi la serikali Juni tarehe 4 mwaka huu kuwa kaunti ndogo katika mwondoko unaoonekana sasa kuzika mahangaiko ya wakazi katika kusafiri mwendo mrefu hadi kupata huduma za serikali katika kaburi la sahau.
Kutoa amri, hey, we, kuja hapa, songa hapa, toka hapa, rudi huko. Hii ndio kazi ya hii. Swaga ken, eh? Haya, nakuvisha.
Awali, wakazi walilazimika kupitia maeneo ya Thika hadi kufika Gatanga ili kupata huduma kama vyeti vya kuzaliwa.
Sehemu hii ya eneo bunge la Gatanga ni kubwa sana. Tukiangalia Gatanga inatoka sehemu inaitwa Karangi pale karibu na Aberdares, inakuja karibu mpaka milima ya Machakos. Kwa hivyo inakuwa kupata huduma inakuwa ni ngumu sana. Kukitokea kama ni maneno ya security, kitu kikitokea sehemu hii, ili ndio OCPD afike sehemu ile ingine, kunakuwa kumetokea kitu. Na ndio tulipokaa chini tukakubaliana na serikali tugawanye hii sehemu mbili, Gatanga tukuwe na DC wawili.
Kamishna wa kaunti ya Murang'a, Frederick Ndunga, akizungumza katika hafla ya kumkabidhi vifaa vya kuhudumu naibu kamishna mpya, amesema vitengo vya usalama vitafanya hima kukabiliana na makundi ya uhalifu eneo hilo.
Changamoto kubwa pande hii ni mambo ya uhalifu wa pombe haramu, mihadarati kidogo, mambo ya bangi na kidogo kidogo wizi. Hayo ndio mambo ambayo tunataka apigane nayo. Pia upande wa elimu, area hii iko chini sana kwa upande wa elimu. Tumetaka afanye jitihada kuinua kiwango cha elimu pande hii.
Mbunge wa Gatanga, Joseph Nduati, amesifia hatua hiyo, akisema wakaazi hawatasafiri mwendo mrefu kupata huduma, akiwahakikishia kuwa serikali inafanya juhudi za kuwapa maji ya kutosha ya matumizi na unyunyuziaji mimea.
Siku ya leo wananchi wameletewa serikali karibu nao, na tumeongea na wale na ule madam amechaguliwa, tukamwambia yeye akae chini na wananchi na wapatie huduma mzuri.
Joy Nzula, Undugu TV.